Katika Suratu Nisa aya yake ni ya 89, ndugu mtazamaji, nasema hivi: Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Wanataka makafiri wa Kiarabu, lau mngekufuru kama walivyokufuru wao, ili muwe sawa sawa.
Wangetaka makafiri wale ambao si Waislamu wangetaka, wanaomba lau sisi tusingekuwa Waislamu tuwe kama wao, ili tuwe draw, tuwe sawasawa. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anafahamisha jambo hili ambalo liko katika mioyo ya wale ambao si Waislamu. Malizia.
Basi msiwafanye wao marafiki, msiwafanye wao marafiki wa kuwapa siri zenu, mpaka wahame kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu.
Tulia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatutahadharisha. Fikra, lengo lao ni kwamba sisi tusiwe Waislamu. Na mtu anapoacha kuwa Muislamu anaacha jambo moja muhimu sana, na jambo hilo ndilo ambalo linamfanya awe Muislamu au asiwe Muislamu. Sote Waislamu tunajua kwamba ili mtu awe Muislamu huwa ni kupiga shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, kwamba nakubali kwa moyo na kushuhudia kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammadi ni mtume wake. Ili mtu asiwe Muislamu lazima akanushe haya. Ndio Qur'ani ikasema katika Suratu Ikhlas sura ya 112 aya yake ya kwanza hadi ya 4.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
Naam.
Sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Sana. Aha. Sana.
Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Kwa hivyo hii ndio misingi ambayo tumeshika sisi Waislamu. Sema uambie hao ambao wanataka nyinyi muwe kama wao, msiwe Waislamu. Sema uambie Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, na Mwenyezi Mungu huyu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea. Mwenyezi Mungu ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja. Kwa hivyo sisi tunakuwa Waislamu kwa kushika msimamo wa tauhidi, msimamo wa kumtakasa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ikaitwa Suratu Ikhlas, inamtakasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tunapokuwa na akida kama hii tunakuwa tumejitakasa nafsi zetu, na yeyote ambaye atajitoa katika msingi huu wa tauhidi atakuwa amechafua, atakuwa amefisidi, atakuwa ameleta ufisadi katika imani. Maana kuna ufisadi wa kiimani. Ufisadi wa kiimani haukutangazwa na nabii yoyote ila waliokuwa wapinzani wa mitume alayhi salam, wapinzani wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi Waislamu si wapinzani wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wala si wapinzani wa mitume. Na ndio sababu utaona kwamba katika imani ya Uislamu, katika mafundisho ya Uislamu, unawakubali manabii wote. Msingi ni nini? La ilaha illa Allah, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah. Na tunaweza tukapata ushahidi kwa vitabu vya ndugu zetu. Kutoka 20:1 inasemaje?
Naam, Kutoka 20:1 ndani ya kitabu cha Biblia inasema hivi: Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Sana.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usiwe Na yeyote katika sisi, yeyote ambaye atajijengea fikra na akawa na miungu zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi atakuwa amepata hasara, hasara katika dunia na kesho akhera. Usiwe na Mungu mwingine ila mimi.